Klabu za Gor Mahia na AFC Leopards zatoka sare ya bila bila kwenye mchuano wa kuwania taji la ligi kuu nchini Kenya msimu wa mwaka 2022 mwaka 2023. Mchuano huo maarufu kama Mashemeji Derby ulichezwa katika uwanja wa Nyayo jijini Nairobi. Gor Mahia wakifanya vizuri kwenye kipindi cha kwanza, nao AFC Leopards wakionekana mara kadhaa kutawala kipindi cha pili na kutengeneza nafasi za wazi na almanusura kupata goli baada ya mkwaju mkali kutoka nje ya yadi 18 kupanguliwa nje na kipa wa Gor Mahia. Hatimaye mechi ikakamilika kwa sare ya bila bila, Kogalo na Ingwe wakiondoka na alama moja. Kwa matokeo hayo, Gor ikapanda hadi nafasi ya pili kwa alama 24 baada ya mechi 11 nyuma ya viongozi Nzoia Sugar walio na alama 27 ambao wamecheza mechi 13, mbili zaidi ya Gor Mahia. Nao AFC Leopards wakiridhika na nafasi ya 8 kwa alama 18 baada ya mechi 12. Ligi kuu nchini ni kama ndio inashika kasi hivi baada ya FIFA kuondoa marufuku iliyokuwa imeiwekea soka ya Kenya. Na baada ya mchuano huo, mkufunzi wa Gor Mahia Jonathan Mckinstry alionekana kuridhika na matokeo hayo.
It's a fair result. I think it was a really good game of football. I know there wasn't many chances for either team. Each team maybe had 2 or 3 chances, and they weren't maybe clear chances from distance. And I think both teams played really good football. I thought both teams were trying to pass and move the ball and caused each other challenges. There was, I think for the first half, we were on top for large periods of it. I think Leopards also had periods where they were on top of the game and we had to defend, especially maybe in the last 5 or 10 minutes, they really threw everything at us to try and get the winner. But overall, look, naturally we come into every game looking to win, but it's another point to our collection. Again, a clean sheet for the best defensive record in the league. And look, the form maintains. If you win, 4 out of 5 games and draw the other one, then you're going to be somewhere at the end of the season. So we take the point, we move on. But yeah, I think congratulations to both teams, because I think both tried to play good football today, and there was a big crowd here, which I'm really pleased about. And so hopefully what they've seen from both teams encourages them to keep coming out in all the rest of the games this season.
Naye mkufunzi wa AFC Leopards Patrick Aussems akilalamikia nafasi za wazi walizokosa kutumia, na kulingana naye aliona ushindi na alama tatu muhimu kwenye pambano hilo. Mimi ni Ronald Terer.
We are disappointed because we had the best opportunities. We had the best chance. They didn't get any opportunities except maybe some situation on setup pieces. So we try to play football. I repeat, we had opportunities, but when it's like that, when you are not able to win, you have to be able not to lose. And it's a clean sheet. Now the last 4 games, we only concede 1 goal. So it's a good point. I will say it's a good point, totally deserved. But I'm a little bit disappointed because I think 3 points could have been in our pocket.